Kwa majina naitwa Robert Erasto Makinda, natokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Changamoto yangu ni kwa huyo mtoto mnayemuona hapa mbele hapa. Alipotimiza miaka 2 alianza vipele vidogo vidogo kama vile mtoto ana jasho, yaani amekataliwa mafuta au jasho. Mwisho wa siku vikazidi kuwa vinaongezeka kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku vikatapakaa mwili mzima, yaani vikatoka mwili mzima pia vidogo vidogo mwili mzima, yaani ngozi ikakakamaa ikawa kama ngozi ya kenge, unavyoona kenge anapokuwa mwili mzima. Cha msingi twende kwa waganga. Nikamwambia moyo unakata, yani unaniuma. Nikamwambia nyinyi kama mnaenda nendeni. Basi wakawa wameenda wakapewa dawa kuja kumtengeneza. Yani moyo unaniuma sasa. Ilikuwa 2018. Nikabadilisha mganga mwingine. Fika kwa mganga nikachukua kuku wakaenda kutengeneza, naambiwa mtoto wako kama atamaliza wiki lazima atakuwa amekufa. Yani nikaumia. Mwanangu muda huo nimemwacha nyumbani, yani mwili wote unanuka, yani unatoa maji maji, yani ameoza, yani kiwasa ni ameoza kabisa. Nikamwambia Mungu, mimi yani naondoka, lazima nifike Kivule. Nimefika hapa, yani nimesafiri usiku mzima.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa ni siku hiyo siku sasa, yani ndio kuna nguvu ambayo nilipokea. Japokuwa nilikuwa na, yani mwanangu aliombewa, na cha ajabu kabisa ambacho nikiona ndio hali unavyomuona mwanangu anavyozidi kung'aa. Yani kama kuna picha ambazo hawakuwepo, hawakuziona zile za mwanzoni,
Umesema mtoto ambaye alikuwa na changamoto hiyo kabisa, wewe mwenyewe kwa maelezo yako umesema alikuwa kama anaoza kabisa, na usaha unamtoka, na ngozi imebabuka kama ya kenge, na ndio huyo aliyosimama naye hapo pembeni.
kama anaoza kabisa, yani ndio huyu
Unaweza kumuona mtoto huyu ambaye anazungumziwa kwa changamoto zote hizo kwenye skrini yako, jinsi alivyo sasa hivi. Ukimwangalia kwa karibu huwezi kujua kama ni mtoto ambaye alikuwa anapitia changamoto zote hizo. Alikuwa anatoka usoni ama na kwenye mwili na kote?
mwili mzima, yani mwili mzima.
Mwili mzima.
Yani wanajua ambao wanakuwa wanapenda kukaa maeneo, yani wanakuwa wanajua, wanamuona, ambao wanamuona wanajua
Lakini sasa hivi yuko safi.
yuko vizuri. Yani unasema unaona anavyoongea. Yani sijui tuseme watu wa Dar es Salaam mna upendeleo kwa sababu mnapata huduma kubwa. Hebu yani wamtafute Mungu kwa nguvu zao zote. Mungu wa mahali hapo jamani. Yani sijui, yani sina shida nini cha kusema kwa kweli. Yani mambo aliyonitendea kwa miaka kwanza ni miaka 5. Yaani ndani tu ya wiki hata mwezi haujaisha mtoto anakuwa hali hii. Yaani jamani. Yaani basi.
Haleluya!